Usajili wa Zouzoua huyu atacheza vipi pale? Huku kuna nani Skudu.
Pacome Zouzoua unazungumzia ni moja ya viungo washambuliaji au kiungo mbunifu, creative midfielder. Unajua Young Africans walimsajili Stephane Aziz Ki baada ya kukosa ya kuwa na huduma ya Feisal Salum, kuonekana kwamba alikuwa anazidiwa kama timu ikiwa inafanya zone marking. Walikuwa Young Africans wanahitaji mchezaji ambaye atakuwa na skills za ziada, tunasema gifted player, kwa ajili ya kuweza kupasua ngome ya timu pinzani pindi ambapo timu inakuwa imekaba kwenye zone marking. Sasa Aziz nani, kwa maana Feisal Salum aliweza kuifanya ile kazi, lakini sio katika ubora mkubwa sana kama tulivyotarajia atakuja Stephane Aziz Ki. Na akaja Stephane Aziz Ki, lakini matarajio yake pia tunaweza tukaona msimu wake ambao umemalizika hajawa na msimu bora sana kama tulivyokuwa tunatarajia alivyotoka kule ASEC Mimosas. Kwa hiyo katika eneo lao la Young Africans kiungo mbunifu baada ya kuondoka Fei ambakia ndo huyu Stephane Aziz Ki, lakini Aziz Ki ameshindwa kutoa ubora hata wa 70% mpaka 80% ya kile ambacho tulikuwa tunakitarajia kutoka kwake. Na ukiangalia katika eneo la kiungo, katika unavyozungumzia kiungo mbunifu kwenye eneo la midfield la Young Africans hawana mchezaji huyo kiungo mbunifu kama Stephane Aziz Ki. Unamzungumzia Sure Boy, Mudathir Yahya, sio creative midfielder, sio wachezaji ambao wanaweza akatengeneza assist kwa striker. Kwa hiyo ndo maana Young Africans wameenda kutupa karata nyingine kwa Pacome Zouzoua. Sasa unapomzungumzia Pacome Zouzoua, anaingia kwenye kikosi cha Young Africans kama kiungo mbunifu ambaye anaenda kuadd value au thamani ya kiungo cha Young Africans. Inapokuwa Stephane Aziz Ki hana ule ubora ambao alikuwa nao alipokuwa ASEC Mimosas. Sasa anaingia Young Africans anacheza, ikionekana kwamba hana huo ubora, kwa tunamuongeza Pacome Zouzoua kama mbadala wa Stephane Aziz Ki kwenye kiungo cha Young Africans kwa maana ya creative midfielder. Kwa hiyo Young Africans wameongeza thamani, wameongeza mchezaji ambaye anaenda kuongeza quality kwenye kikosi cha Young Africans, especially kwenye eneo la midfield. Kwa hiyo the way atakavyokuwa anacheza, tumemwona akiwa ASEC Mimosas ni mzuri zaidi akiwa anashambulia kutokea chini kuelekea juu, yani kwa maana nafasi namba 8 kureceive mpira kutokea chini kuipandisha timu, lakini ni left, tunasema ni right midfielder, ni kiungo ambaye ni mzuri kutokea upande wa kulia kuelekea kushoto, ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo anapoingia kwenye kikosi cha Young Africans anaingia kudeliver moja kwa moja, kwa sababu Yanga ukimwondoa Aziz Ki hawana creative midfielder, ndio huyu amekuja kumfanya Pacome Zouzoua kuingia kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo Young Africans wanaenda kuadd value, thamani kwenye kiungo, quality kwenye kiungo, sababu Stephane Aziz Ki ameonekana kabisa kwamba bado hajadeliver 70% mpaka 80% ya uwezo wake ambao aliuonesha kipindi kwa ASEC Mimosas. Kwa hiyo kwa kumuingiza Zouzoua, amekuja ni mchezaji ambaye ni mzuri of course kwa Young Africans, ataadd thamani endapo tu kile ambacho alichokifanya ASEC Mimosas aje kukikopi na kipaste kwenye klabu ya Young Africans. Kwa hiyo so far so good, ni usajili mzuri kwa Young Africans kwenye eneo la kiungo mbunifu kwa maana ya namba 8 au namba 10.
Kwa nini wameimarisha sana maeneo ya kiungo wakati safu ya ushambuliaji bado inaonekana nayo ina mapungufu, licha ya kuwa Mayele naye yupo lakini anatajwa kuondoka?
Au unajua alipokuwa Nabi alikuwa ana system moja, pass the ball to Mayele. Yani the way timu itavyokuwa inacheza, piga yani pass mpira kwa Mayele. Hiyo ni system ya Nabi. Amekuja Mwalimu Gamondi, ni mwalimu mpya, hatujajua falsafa yake itakuwa namna gani. Lakini ukiangalia kwa role ya Young Africans kwa wachezaji waliosajili, ni wachezaji ambao wanakurahisisha kazi zaidi. Unajua alivyokuwa Mayele, angalia kazi alikuwa anaifanya. Alikuwa anakimbia takriban mita hata 8, mita 9, anakimbia kiwanjani kwa ajili ya kufunga magoli. Magoli alikuwa anafunga yalikuwa ni magoli magumu mno. Alikuwa arahisishiwi yale magoli kuwa magoli mepesi kwake kupata assist na vitu kama hivyo. Na ndio maana ukiangalia kwenye kikosi cha Young Africans msimu huu uliopita, ukitafuta mchezaji ambaye ana assist nyingi utakuwa ni kama nafikiri ni Fei kama sikosei, lakini hawana mchezaji ambaye ana assist nyingi kama labda kwa Simba ukienda kwa Chama unaweza ukaziona assist zake zilivyokuwa nyingi. Kwa Yanga pia kuna changamoto hiyo, inakuonyesha kwamba Mayele alikuwa anapambana zaidi, magoli yake kwa ni magumu. Kwa hiyo ukiona Young Africans wa Skudu Makudubela ameweza kuingia, kina Maxi wameweza kuingia, ndio kina hawa kina Zouzoua wameweza kuingia, yani kwamba inakuonyesha kwamba wanataka kufanya mpira katika eneo la ushambuliaji uwe ni mpira rahisi, yani mpira uchezeke kwa nafasi zitakazotengenezwa ziwe nyepesi kwa timu. Kwa hiyo nafikiri kwa Mwalimu Gamondi wachezaji ambao wanatengenezewa wanaenda kutengeneza nafasi zaidi kuliko kuwa na ile individual performance ya mchezaji mmoja mmoja kama tulikuwa anafanya Mayele. Kwa hiyo kwa maana ya hawa wachezaji ambao wameingia, unaweza kaona kabisa kwamba ni wachezaji ambao wanaenda kurahisisha eneo la kiungo, kutengeneza nafasi kwa urahisi zaidi Kuliko kufanya ile battle ya mchezaji mmoja mmoja, yani kupambana zaidi kiwanjani, kutumia energy kubwa sana, work rate yake kiwanjani. Kwa hawa wachezaji ambao wanaingia waenda kukirahisisha, kukivunja vunja kile kiungo cha Young Africans kuonekana laini kwa mshambuliaji ambaye anakuja. Kennedy Musonda of course yupo, Clement Mzize of course yupo, lakini anahusishwa pia na Kalamonko kutoka ASEC Mimosas, kina Andy Bo kutoka Power Dynamo, wanahusishwa hawa wachezaji ili atakaokuja kazi yake iwe rahisi kama replacement ya Mayele, kwa sababu kiatu cha Mayele of course huwezi ukamvalisha mtu yoyote. Kila yeye amefanya, kama anaondoka anaondoka, lakini atakayekuja awe ana class, daraja, sio quality kama ya Mayele, daraja kama la Mayele. Kwa kama ni mchezaji anaingia anajua kufunga, of course Young Africans watanufaika kwa sababu ya wachezaji waliokuwa nao. Lakini kama unazungumzia viatu havai kama vya Mayele, hiyo ni changamoto. Leo Barcelona hawana Lionel Messi, kumpata replacement kama Lionel Messi hakuna. Ndio maana unaweza kaona kwamba watu kama kina Pedri, kina Gavi wanaifanya ile kazi kwa ufanisi ambao inawezekana pia nani Messi alikuwa anaufanya, lakini wamekuja kurahisisha, na ndio maana unaweza kaona kwamba Barcelona bila Xavi still Barcelona bila Messi still wameendelea kuchukua La Liga na wamedominate vizuri. Kwa hiyo unahitaji wachezaji wenye class, daraja, sio mwenye quality kama ya Mayele, lakini unahitaji mchezaji mwenye daraja kama la Mayele. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa imekuwa ina mchango mkubwa sana kwa Young Africans, na mchezaji atakayeingia kwa Yanga kwa katika hawa ambao wanahusishwa, of course atakuja kuongeza pia naye thamani, kwa maana ya Yanga kuchukua daraja kama la Mayele, lakini sio mwenye quality kama ya Fiston Kalala Mayele.
Kimoja hapa. Yanga wataanza na Azam FC.
Yeah.
Yanga hawa hawa wamemwacha mchezaji Faisal kaenda Azam FC. Huoni kama atakuwa threat kwao kwenye mechi ya Tanga ya Ngao ya Jamii?
Of course hivi vitu vinatokea mara kwa mara, vitu vinatokea mara kwa mara, lakini mchezaji kama mchezaji anapokutana na mwajiri wake wa zamani, mara nyingi anakuwa na adi, anakuwa na potential kubwa sana, ili awaoneshe kwamba nyinyi mliniacha kwa sababu ya vitu fulani, lakini mimi na uwezo mkubwa. Anakuwa ana jitihada zaidi kwenye kiwanja, lakini hii haichagizi kwamba yeye peke yake anaweza akaipatia timu matokeo, na ndio maana kwenye kiwanja tunasema ni timu inayokuwa inacheza, sio mchezaji mmoja. Kwa hiyo yeye anaweza akajitahidi katika level yake, lakini kama wachezaji wake hawana huo ubora mkubwa wa kuweza kuwafunga labda Yanga na vitu kama hivyo, timu itapawa automatically. Yeye anaweza kafunga goli 3 au goli 1 au goli 2, lakini kama Yanga wanakuwa katika ubora wanaweza wakawafunga zaidi. Kwa hiyo hii inakuonesha kwamba hiyo kitu kwenye mchezo ipo, of course mchezaji anakuwa na jitihada zaidi, lakini issue inakuja kwenye ubora wa vikosi vyote viwili, kwa sababu ukiondoa tu mchezaji mmoja mmoja unahitaji combination, combination play, unahitaji timu icheze kwa combination zaidi. Kwa hiyo kwa yeye Fei kwenda Azam FC of course inaweza akaonyesha huo ubora, lakini pia hata Yanga nayo ukauma meno kwamba okay, sisi tumekuondoa lakini tuna wachezaji bora kuliko wewe na tunakufunga vile vile. Kwa hiyo hii yote ni impact ambayo inatokea katika side zote mbili. Yanga wanapata hiyo impact, lakini pia FA anapata hiyo impact. Issue inakuja tu kwenye timu zao, kwenye timu zao nani kajiandaa zaidi kuliko mwenzake. Mwenye maandalizi bora atapata alama 3 na kufuzu, lakini ambaye hana maandalizi bora na ambaye hajaamka vizuri siku hiyo atakuwa na changamoto. Kwa hiyo ina depend na vikosi vyote vile, lakini no doubt kwamba anapokutana na waajiri wake wa zamani jitihada zinaongezeka zaidi kuliko ambapo angekuwa labda Yanga na vitu kama hivyo, lakini anapokuja kukutana nao anataka kuonyesha kwamba okay, mimi ni mmoja wa wachezaji ambao ni bora, hamkuthamini, lakini sasa ngoja niwaoneshe namna gani naweza nikaperform. Kwa hiyo hiyo inaongeza tunasema ni athari chanya kwa mchezaji ili kujituma zaidi kwenye mchezo, na inakupa kwa timu ni faida kubwa, kwa sababu mara nyingi anakopo anafanya vitu ambavyo mara nyingine hata haviwezekani vyenyewe vitawezekana. Yaani atakuwa kama fimbo ya Musa, anapasua bahari ambao unajua wewe haiwezekani, lakini yeye itawezekana kulingana na performance na uwezo ambao alikuwa nao Faisal Salum. Kwa hiyo cha msingi tupe muda na nafasi tuone namna gani Fei anaweza akaonyesha huo ubora wake aliokuwa nao Young Africans na kuja kuongeza kwenye kikosi cha Azam FC, lakini pia ina depend na combination ya vikosi vyote viwili. Nani kasajili wachezaji wazuri siku hiyo, nani atacheza vizuri, yote atapata matokeo. Lakini kwa Fei of course no doubt ni mmoja wa wachezaji wazuri na anaweza kaadi value kubwa sana kwenye mechi ya Yanga pamoja na Azam FC.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.